رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Fa uhayyikum ikhwati al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwati al-mustami'in, urahibu bikum marratan ukhra fi hadhihi al-halqa wa nahnu ma'a al-hadith as-sabi'i wal khamsina min bab al-imani wal-islami wash-shara'i. Ndugu wapenzi wasikilizaji, na kukaribisheni tena katika kipindi hichi, nasi tukiwa na hadithi ya 57 kutoka katika mlango wa imani na Uislamu na sheria. Abu Ubaida an Jabir bin Zaid an Anas bin Malik an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-ihsanu an ta'mala lillahi ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid, kutoka kwa Anas bin Malik, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ihsani ni kufanya jambo kwa ajili ya Allah kama kwamba unamuona, na kama humuoni basi yeye anakuona. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi hii. Yuwaddihu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-hadith anna al-ihsana ada'u al-ibadati biistihdari haqiqati al-ubudiyya. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaikawazi katika hadithi hii kwamba ihsani ni kule kutekeleza ibada kwa kuhudhurisha ndani ya nafsi ukweli wa kuabudu. Fatuadda alibadatu biikhlasin wa niyatin wa azmin wa ladha, basi ibada hizo zitekelezwe kwa ikhlasi na nia njema na azma na kuhisi raha na ladha ya ibada hizo. Fakaannaka hina tuaddiha tastashiru annaka amama Allahi tarahu wa yara haqiqatak, na pale unapozitekeleza ibada hizo unahisi kama kwamba Allah yuko mbele yako, anakuona na anaona ukweli wako, ukweli wa ibada zako. Mustashiran haibatahu wa jalalah, huku ukihisi ndani ya nafsi ule utukufu na ukubwa wa Allah. Fa in azza alayka dhalika at-tasawwuru fa'lam annahu yaraka wa ya'lamu haqiqata ibadatik, ikiwa hutoweza kufikiria hivyo kwa sababu Allah haonekani, basi jua kwamba yeye Allah anakuona na anaona ule ukweli wa ibada yako. Waman kana kadhalika fi kulli amalin fa innahu sayutqinu kulla amalin ya'malu, na yule ambaye huu ndio utakuwa mwendo wake katika kila amali anayoifanya, yani anahisi kwamba Allah anamuona na anajua ukweli wa ibada yake, basi mtu huyo bila shaka ataifanya vyema kila amali ambayo anaitenda. Walau fa'ala almuslimuna dhalika lakhtafa alghishu min hayatihim wa tijaratihim wakhtafat dhahiratu sariqati almali al'am, na lau Waislamu wote wangelifanya hivyo, yani wangelifanya ibada kwa kuhisi ndani ya nafsi kwamba Allah anawaona, basi ingepotea rushwa katika maisha yao na biashara zao, na vile vile ingepotea tabia ya kuiba mali ya umma. Wa umuman la taktamilu alibadatu illa bilihsan, na kwa ujumla ni kwamba ibada hazikamiliki isipokuwa kwa ihsani, yani kuzifanya kama ilivyoelezwa katika hadithi kwamba uzifanye ibada hizo ukihisi kwamba au ukijua kwamba Allah mtukufu anakuona na anaona ukweli wa ibada yako ambayo unaifanya. Ikhwati almustami'in, naktafi bihadha alqadri fi hadhihi alhalqa wa sanaltaqi biidhni Allahi ta'ala fi alhalqati alqadima linukmila ma tabaqa min ahadithi hadha albab.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutatosheka na kiwango hichi katika kipindi hichi na tutakuja kukutana tena katika kipindi kijacho ili tuendelee kusoma hadithi zilizobakia katika mlango huu.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.